Kesho tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka wetu wa 2020, Ofisi ya Rais TAMISEMI wameandaa pale Mlimani City kutakuwa na tukio la utoaji wa tuzo kwa wanafunzi wetu waliofanya vizuri katika mitihani ya taifa, katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2019, yani mwaka jana, na mtihani wa kidato cha 6 uliofanyika mwaka huu wa 2020 ambao matokeo yake tumetoa hivi karibuni. Sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa hiyo uwezo wa kuwapa tuzo, hafla ya kuwapa tuzo wanafunzi wetu hao, lakini sambamba na wanafunzi itatolewa vile vile tuzo za walimu mahiri waliowezesha wanafunzi hao kufaulu vizuri kwenye masomo mbalimbali katika ngazi hizi mbili nilizozisema. Zitatolewa pia kwa shule zetu zilizofanya vizuri katika ngazi hizi nilizosema, yani kidato cha 4 na kidato cha 6, na zitatolewa pia tuzo kwa halmashauri na mikoa iliyojipambanua kufanya vizuri katika matokeo haya ya mitihani ya kidato cha 4 2019, kidato cha 6 2020. Sasa Baraza la Mitihani la Tanzania lilipewa mwongozo na Ofisi ya Rais TAMISEMI mwaka jana kuwa na kazi kubwa ya kuwabainisha hao wapewa tuzo. Kwa hiyo tumefanya kazi yetu tulioagizwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI ya kuwabainisha hawa wanaotakiwa kupewa tuzo, yani watahiniwa bora waliojipambanua, wanafunzi hawa wahitimu, walimu hawa bora kabisa, tumewapambanua, tumewabainisha shule hizo zilizofanya vizuri, halmashauri na mikoa iliyofanya vizuri katika matokeo ya mitihani ya taifa ya kidato cha 4 2019 na kidato cha 6 2020. Na kwa takwimu tu za haraka haraka ninazoweza kuzisema kwa sasa ni kwamba tunaotarajia kuwapa tuzo ambao tumewabainisha, ambao Ofisi ya Rais TAMISEMI kesho watawapa tuzo, wako 327. 327 kwa maana ya kwamba 156 hawa watakuwa ni wa kidato cha 4, makundi haya mbalimbali niliyosema, na wengine 171 watakuwa ni wale wa kidato cha 6 kwa makundi haya mbalimbali niliyoyasema, yani wamo wanafunzi, wamo walimu, zimo shule, imo mikoa, halmashauri. Kwa hiyo hawa ndio tumeweza kuwabainisha kwamba wamefanya vizuri na hivyo kutoa njia sasa kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuweza kufanya wajibu wao na kazi yao walioandaa na tamasha lao la kuweza kuwapa tuzo hiyo. Kwa tuzo hiyo kama nilivyosema watatoa kesho tarehe 22 pale Mlimani City, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo ndio atakuwa mgeni rasmi kwenye utoaji wa tuzo hizo ambazo zimeandaliwa na ofisi yake. Kwa nichukue fursa hii kuwapongeza kwa awali hawa wote ambao Baraza la Mitihani Tanzania limewabainisha wapewe tuzo hizo. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana na wametia hamasa na ari kubwa katika muktadha huu wa kuboresha elimu katika taifa letu. Sisi kama baraza tunawapongeza sana na tunawatakia kila la heri. Na kwa kufanya kwao vizuri wameiweka Tanzania katika muktadha mzuri wa maendeleo na mafanikio ya elimu katika taifa letu, hususani katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5. Ninyi mtakumbuka Ukiangalia hata matokeo ya mitihani hii ya taifa mwaka 2015, kidato cha 4 ufaulu ulikuwa asilimia 67. Lakini tunaposema leo 2019 ufaulu umeshaongezeka kufikia asilimia 81. Hata ukiangalia hawa watahiniwa wetu kwenye kidato cha sita, ufaulu kipindi kile ulikuwa asilimia 97, lakini leo ukitoka 2015 umeboresha angalau umefikia asilimia 98. Na kwa wanafunzi hawa wamefanya vizuri na shule zetu zinafanya vizuri, walimu wanafanya vizuri. Kwa kweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Walimu wetu Tanzania wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi nzuri sana. Wewe fikiria uwatoe watu kwenye ufaulu wa asilimia 67, halafu uwapeleke kwa muda mfupi tu wa miaka 4 hii uwafikishe asilimia hii tunayosema leo 81. Kazi ni kubwa ya walimu wamefanya. Na hili tuipongeze sana serikali yetu ya awamu ya 5 kwa kweli. Ukiona haya mafanikio makubwa ni kwa sababu ya maboresho makubwa yaliyofanywa katika maeneo mbalimbali. Katika miundombinu mmeona maboresho ni makubwa, shule zetu zimeboreshwa sana, shule mpya nyingi zimejengwa, shule za msingi nyingi zaidi ya 900, shule za sekondari 228 mpya, lakini ukarabati wa shule zetu kongwe za sekondari 89 zimekarabatiwa. Kwa hiyo mazingira ya kufanya kazi kwa walimu yameboreshwa sana. Nadhani huu uboreshaji ndio unauona kwenye hata haya matokeo yanazidi kuimarika kutoka asilimia 67, leo tunazungumza habari za asilimia 81. Na haya yako kwenye ngazi zote, lakini leo tunaona tu hii ngazi tunayowapa tuzo, ngazi ya kidato cha 4 na kidato cha 6. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali ya awamu ya 5, imefanya kazi kubwa sana, ndio maana mafanikio haya yanafikia kwa kiwango hiki kikubwa. Na walimu wetu tunawapongeza sana, wamefanya kazi kubwa. Na ofisi ya Rais TAMISEMI, nadhani maono yao ni makubwa kuamua jambo hili liwepo. Lilianza kama mtakumbuka mwaka jana kwa mara ya kwanza 2019. Walianza kufanya hiyo mwaka jana, lakini mwaka huu wakasema lifanyike tena, limekuwa endelevu. Na kwa mwongozo waliotupatia tumewabainisha hao, nadhani wanastahili pongezi sana Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI na watendaji wake, wamefanya kazi nzuri sana. Lakini sekta ya elimu kwa ujumla, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako, wamefanya kazi nzuri sana katika sekta ya elimu wakishirikiana na mwenzake Mheshimiwa Suleiman Jafo.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter, kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.